Kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea kutoa elimu katika jamii kuhusu saratani, na tukakwambia tunaye hapa mpambanaji na ni balozi wa saratani kwa hivi sasa, japo ni mwanahabari mwenzetu, Babuu wa Kitaa. Babu, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye daktari, ni mtaalamu wa magonjwa ya kansa, Dkt.Frank Ruta. Frank, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya Ocean Road?
Sahihi kabisa.
Usio kaniambia kama nina experience.
Eti unayo experience hakika.
Mi pia ni miongoni mwa wapambanaji, lakini nimepambana kumsaidia mtu katika familia ambaye alikuwa anaugua saratani.
Okay. Ambaye alikuwa anaugua saratani, ndugu yako.
Yes, bibi yangu. Lakini sasa hivi she's fine.
Okay.
Okay.
Yuko sawa kabisa.
Okay, lakini upekee wa namna yake, Babuu wa Kitaa hapa ameongozana na dokta aliyemtibia, kwa maana ya kwamba aliyesababisha leo tumuite mwamba mpambanaji aliyepambana na kansa.
Kapona. Yes sir.
Kabisa kabisa. Lakini kwa kuanza, Dr. Frank, labda utuambie saratani kiujumla na saratani hizi huwa zinasababishwa na vitu gani hasa?
Asante sana. Kwanza saratani ni nini? Saratani katika hatua za awali tunaweza kusema ni uvimbe, lakini mpaka itakapothibitishwa kuwa ni saratani. Na hakuna sababu ya moja kwa moja kwamba mtu akifanya hichi na hichi atapata saratani, lakini kuna vitu vingi ambavyo kwa pamoja vinaweza vikachochea mtu akapata saratani. Kwa mfano, mtu anaweza akapata saratani ya mapafu kama ni mvutaji sana wa sigara, lakini kuna watu ambao wapo wanavuta sigara hawajawahi kupata saratani.
Yes.
Lakini kuna vichocheo vingine ambavyo vinakuwa kwenye asili ya genetics. Kuna watu wanakuwa na vile viashiria vinasaba zilizoathirika, zinapotembea kwa mtu basi mtu anakuwa exposed kwa ajili ya kupata saratani. Kwa hiyo hakuna sababu ya moja kwa moja, ndio maana tunasisitiza kuwe na mfumo bora wa maisha ambao utamwepusha mtu asiweze kuja kupata saratani.
Sawa sawa. Changamoto ni kubwa kiasi gani hapa nchini?
Kwa sasa, sasa hivi saratani imeshika hatamu. Ni moja ya maradhi ambayo yanazidi kukua kwa kasi sana.
Sawa.
Sababu kuu ya kwanza, uelewa unaanza kukua. Kwa uelewa unapoanza kukua, watu wanakimbilia hospitalini. Wakifika hospitalini wanapogundulika na saratani, tunaona takwimu zinazidi kuongezeka. Lakini cha pili ambacho kinatia sana hofu, ndio maana mimi na Babu tuko hapa, watu wanakuja katika hatua ya 3 na ya 4.
Okay.
Wakija kwenye stage 3 na stage 4 uponaji unakuwa ni mdogo sana.
Sawa sawa.
Sasa tunafanyaje kuliepuka hilo? Ndio tutakuja kuzungumza hapa.
Okay.
Kwako Babu sasa.
Yes madam.
Tuambie wewe ilikuwaje ulivyoanza kujifahamu ukaenda hospitali na ulienda ukiwa na stage ya ngapi pia?
Okay, kwa bahati mbaya mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikutwa na saratani ikiwa katika hatua ya mwisho, maana yake ilikuwa stage 4.
Okay. Na ni saratani ya nini?
Okay.
Ilikuwa saratani ya ngozi. Na kwa bahati mbaya nyingine tena mimi saratani yangu ilikuja mpaka kwenye mapafu.
Okay.
Sasa unaweza ukaona ni challenge kwa kweli. Na ndio maana unaona mimi na daktari, moja kati ya program zetu ambazo tunazifanya inaitwa Saratani Kitaa, ni kuhakikisha tunaingia mtaani kutoa elimu ya kutosha kwa Watanzania au kwa jamii kiujumla, ili at least wasipatikane watu ambao watakutwa kwenye hali kama ya kwangu, kwa sababu tunafahamu katika stage hizi ambazo watu wanakutwa nazo, stage 3 mpaka 4, sio rahisi sana watu kusurvive, kurudi uraiani na kuishi maisha ambayo mimi naishi hivi sasa.
Sawa sawa.
Wengi waliokutwa katika hizo hatua, wachache sana waliweza kusurvive, wengi walipoteza maisha. Sasa sisi azma yetu kuhakikisha kwamba tunapata masurvivor wengi mtaani. Na ndio maana tumekuja na hiyo program ya Saratani Kitaa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu mtaani, kwa sababu tunafahamu bado elimu ni ndogo sana huko mtaani.
Ni ndogo.
Mtindo wa maisha unatulazimu au unatutaka tuwe na utaratibu wa kufanya checkups, kwa sababu haijalishi unajitunza kwa kiwango gani, haijalishi unajitunza kwa kiasi gani, au unapumzika vya kutosha, unakula vizuri, hauli vitu ambavyo vinaonekana vinaweza vikavisababishi, lakini kama hauna utaratibu wa kufanya check up ni sawa na bure,
Sawa.
Ni kazi bure.
kwa sababu tutajuaje kama wewe umeathirika? Ndio maana unaona kuna mtu mlokole havuti sigara, hanywi pombe, kuna mtoto mchanga ambaye hali vyovyote vitu vibaya, analishwa healthier food, lakini bado anaweza kupata saratani. Kwa hiyo tunataka utaratibu huu wa watu kuwa wanafanya checkups ndio utakao kuja kuleta matokeo mazuri, kwa sababu kama leo brother ukienda kufanya utaratibu wa checkups kila baada ya mwaka mara moja au kila baada ya mwaka, kila baada ya miezi 6 mara moja, lakini sio checkups tu za kwenda kumwambia daktari naomba nipime UTI, unafanya cancer screening.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake tunaweza tukakugundua kama una saratani katika hatua za awali, in which kupona wewe kwako inakuwa rahisi.
Kabisa.
Sawa sawa.
Na hata kwenye gharama za matibabu zinakuwa pia yako ndogo.
Rahisi.
Watanzania wengi wana kipato cha chini cha maisha, hawawezi kufanya kumudu gharama za matibabu. Na kwa bahati mbaya nyingine tena, saratani ni ugonjwa ambao una gharama kubwa sana.
Sawa sawa.
Sasa sisi lengo letu pia ni kuisaidia serikali kufanya hizi awareness mtaani. Tunataka tuokoe jamii, wale ambao wanakuwa hawana uwezo wa kifedha, ambao wanakwenda kuomba msaada pale Ocean Road na taasisi zingine ambazo zinatoa huduma ya saratani. Wakifika pale ustawi wa jamii, inakuwa ni rahisi wao kuwasaidia wakiwa kwenye hatua za awali. Hata ndugu na jamaa kuchangishana inakuwa ni rahisi kidogo.
Ni rahisi sana.
Kumchangia mgonjwa ambaye yuko kwenye stage 4 ni kazi kubwa, especially kwenye familia ambazo hawana uwezo.
Tuambie kuhusu wewe. Ukileta elimu hii katika jamii ni rahisi zaidi kwa sababu unacho cha kusimulia.
Yes.
Hakika.
Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Kwanza kwangu ilikuwa ngumu kama mtu yoyote yule ambaye ukimwambia leo ana saratani, picha atakayoipata ni kwamba kifo kinakuja. Sasa kumbe sio kweli. Haya mazingira yako tofauti kidogo, na ndio maana tumesema tunaanza kutoa hii elimu ili watu wajue, kwa sababu nikirejea hapo nyuma nilipokuambia kwamba saratani nyingi za watu ambao wanakutwa na stage 4 na 3 ni changamoto kupona, hata daktari amezungumzia. Sisi hatutaki watu wengine wakutwe kwenye hiyo hali, kwa sababu najua kupona itakuwa ngumu.
Sawa sawa.
Sasa mimi pia baada ya kupata uhakika kutoka kwa daktari na kupata maneno ya imani, lakini pia ndio hiyo inaitwa tiba shufaa, palliative treatment ile. Sasa bwana aliniaminisha kwamba bwana unaweza ukapambana ukapona, na kweli nikapambana nikasurvive, na pia nikakubali tiba. Maana kuna vitu viwili hapo. Kwanza ukubali ugonjwa, alafu pili uanze kukubali kuipokea tiba. Kama utakubali ugonjwa na hujakubali kupokea tiba, na maana pia utapata changamoto nyingine.
Sawa sawa.
Kwa sababu tunafahamu kwenye matibabu pale ya saratani kuna changamoto huwa zinajitokeza. Of course kuna side effects ambazo zinakuja. Mtu mwingine anaweza akawa hapati hamu ya kula, ambayo inaweza ikasababisha kumdhoofisha afya yake kabisa. Lakini pia mtu mwingine anaweza akawa anaendesha sana, lakini pia kuna hali ya kutapika na side effects nyingi nyingi. Sasa hiyo path kuipita hapo inahitaji pia kukubali tiba. Kwa maana yake kwamba utasema tu bana, hii ni changamoto ambayo naipata through matibabu, lakini baada hapo mambo yatakuwa safi.
Sawa.
Wengine njiani wanashindwa kuvumilia, wanakata tamaa na mwisho wa siku mauti inawakuta.
Yeah.
Sawa, Babuu, kwa faida ya mtazamaji wa Alasiri Lounge leo,
Yes.
ulikuwaje yani wakati ambapo unapambana sasa na huu ugonjwa na pengine kabla hujajua una saratani, ulikuathiri vipi?
Of course saratani kwanza inachukua uzito. Kwa maana ya kwamba nilipungua kutoka, mimi kawaida nina kilo 80. Nilipungua mpaka kilo 49.
Yeah.
Unaweza kuona hilo gap. Kwa nilibaki kama namba 1 hivi. Lakini pia baada ya kugundulika, kama nilivyokuambia, nilikuja paka kwenye mapafu, kwa nilipata uvimbe kwenye mapafu. Nilikuwa mtu ambaye siwezi kulala kikawaida hivi. Lala yangu ilikuwa inanilazimu ninyoshe miguu hivi na niwekwe kitandani hivi, niwekewe mito, ndio naweza nikaa hapo nimepumzika.
Sawa sawa.
Na kiukweli ukimsikia mtu ambaye anaumwa saratani akikwambia anapata maumivu, basi ujue ni maumivu kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa napata maumivu makali sana. Lakini baada ya hapo, baada ya kuipokea ile hali na kuanza matibabu, vitu vikabadilika. Nikaanza kupata nafuu, mapambano yakaanza kwenda vizuri mpaka mshabudodo.
Mpaka sasa shavu nono.
Lakini pia kwa kuwa nilitambua kwamba okay, kumbe hii game ambayo game ilivyo sivyo, nikaanza sasa kuanza kuonyesha journey ya matibabu yangu inavyokwenda, progress nzima matibabu inakwendaje.
Sawa sawa.
Nikaanza kuonyesha hadi watu namna ambavyo side effects zinanitokea kuhusu nywele kunyonyoka, nyusi kutoka, lakini pia wakati naanza kurecover nyusi zinarudi, nywele zinarudi, na waonyesha watu jamani, mnaona, kwa hiyo hichi ni kitu cha kawaida.
Yeah, nakumbuka. Yeah. Ilikuwa inakupa ahueni yoyote kushare vile ambavyo ulikuwa unavishare katika jamii?
Of course ilikuwa inanipa ahueni kwa sababu nilikuwa naamini kwamba sasa hivi naenda kuokoa jamii yangu, kwa sababu na wale jamii walikuwa ni watu kama mimi ambao walikuwa wanaamini saratani ni kifo. Sasa nikataka niwaonyeshe kwamba ukipata saratani sio mwisho wa maisha, sio cheti cha kifo.
Yeah.
Unaweza ukapambana na ukashinda.
Kabisa.
Na of course kuna watu wengi wamepona, wako nje wanaishi maisha yao, lakini pengine labda hawana platform kama nilokuwa nayo mimi, kwa sababu labda mimi mtu maarufu kidogo, lakini naamini wapo na nao mimi baadhi nao hata kwenye magrupu ya WhatsApp wapo mashujaa wengi wa saratani.
Ni kweli.
Mara nyingi tunakutanaga kwenye hizi event ambazo zinahusisha saratani, kama siku ya mashujaa duniani, siku ya mashujaa wa saratani duniani, Juni 2 tulikutana.
Ndio. Yeah.
Lakini pia tunakutanaga katika World Cancer Day tarehe 4 Februari every year tunakutana.
Kabisa.
Kuna hizi awareness month ambazo zinatokeaga, kwa mfano kama mwezi wa 10 kidunia ni mwezi wa breast cancer, tunakutanaga, kuna na events mbalimbali.
Kabisa.
Kwa hiyo huaga tupo.
Kifupi ndio.
Sasa dokta,
Nataka neno moja tu niambie.
Naam.
bado tunaye Mponda, usijali, bado tunaye.
Leo tupo hapa tuweke tambara kubwa sana.
Bado tunaye Babuu. Ila kwa dokta, kwa mgonjwa ambaye ame survive mfano wa Babuu, huwa ninyi inawapa faraja kiasi gani kama madaktari?
Kwanza ina tumotivate kwamba sisi tunatibu, anayeponya ni Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo tunapomwona mtu tunampatia matibabu na Mungu amempa uponyaji, inatuongezea ile hali ya kufanya kazi. Lakini pili, inatusaidia sana kuweza kusaidia jamii wawe wanakuja katika hatua za awali. Of course, kwa sisi nature ya kazi zetu ni nadra sana kutukuta tunaenda mtaani kwa ajili ya kutoa elimu kwamba watu wawe wanakuja kufanya check up mara kwa mara. Lakini baada ya Babuu kuonekana amepona na kila kitu kiko vizuri, alipotuomba tukasema okay, basi tuanzishe kitu ambacho kitatusaidia watu wawe wanakuja katika hatua za awali, kwa sababu matibabu yanapona kabisa. Ila katika hatua 3 na 4 inakuwa kidogo ni changamoto.
Kuna ambao wanaitikia kuja kupima saratani na pengine mnawakuta wakiwa kwenye hatua za awali.
So sisi baada ya kuanzisha hizi movement tumegusa jamii sana na watu wengi sana wameanza kumtafuta Babuu, wananitafuta mimi kwa ajili ya kuja kufanya check up.
Okay.
Na tunapata watu wengi sana wanaokuja kufanya check up.
Okay.
Kuna wale ambao tayari wameshakuja check up tukawakuta kweli kumbe ugonjwa ulikuwa unaanza na wapo katika matibabu na wanaendelea vizuri sana. Na kuna wale ambao tayari walikuwa wameshagundulika na maradhi lakini wanaogopa kufika hospitalini. Baada ya sisi huwa tuna programu yetu ambayo tunatembelea wagonjwa majumbani. Baada ya kuwatembelea wale na tukawatia moyo, kuna ambao tayari wameshaanza matibabu. Lakini tunapenda sana tutoe elimu kwa jamii kwamba ugonjwa huu unapogundulika katika hatua za awali, uponaji ni mwepesi sana kuliko ukija katika hatua 3 na Hatua ya 4.
4. Sasa.